Kwanza tunashukuru ushindi ulikuwa mgumu lakini tumeupata. Na ni faraja kwetu kama wanayanga, lakini ni faraja pia kwa kocha wetu mpya Cedric Kaze. Mechi yake ya kwanza akawa kwenye bench, we expecting tupate results na tumezipata. Kwenda vimbani, yes, kulikuwa kuna bonus yao ambayo tayari wameshaipokea. Ni kweli mzee, unajua kusoma nyota.
Zamani ilikuwa milioni 10, labda sasa hivi,
No, hatutaji sasa hivi. Ni plan ambayo ipo kwenye system, kwa hiyo na wachezaji pia wali prefer tusiwe tunafanya hivyo. Kwa hivyo tumetekeleza ahadi.
lakini imeongezeka, imepungua,
Unarudi pale pale nikisema hivyo maana nataja kiwango.
au usipotaja kiwango kwa ikiwa imeongezeka.
Ya imeongezeka.
Yes, kocha anafundisha mechi yake ya kwanza na anaanza vizuri kwa matokeo mazuri. Hata aliondoka alianza kwa ushindi, japo wengi walikuwa hawaridhiki na mpira wake ambao anacheza. Kwa upande wenu ushindi mliopata, aina ya timu inavyocheza, umeridhishwa kwa mchezo huu?
Ya safari ni ndefu, matokeo haya kwanza ni matokeo tunayohitaji, lakini la pili kuna mabadiliko ya kiuchezaji ambayo yes tumeona. We're not expecting kutakuwa kuna miracles kubwa sana za kwamba wachezaji watapana mpira, hapana. Tuna expect development ambayo itakwenda hatua kwa hatua. Hatumpi pressure mwalimu Cedric Kaze kutuonyesha mpira wa Barcelona ndani ya wiki ya kwanza. No, it's a long term project. Tunahitaji afundishe timu, tunahitaji wachezaji wawe comfortable, tunahitaji development ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, tunahitaji teamwork development, tunahitaji results. There's a lot of demands ukiwa unafundisha Yanga. Kwa hiyo yote yanahitajika. Tunahitaji trophies pia. Kwa hivyo tunaweza kusema hatumpi pressure kubwa Cedric Kaze, lakini tunahitaji matokeo, tunahitaji good football, tunahitaji development.
Mwalimu amekuja kama yani msimu ushaanza. Nini malengo ambayo mmempa mwalimu kwa msimu huu kukamilisha?
Kabla mwalimu hajaja, msimu wote ule ambao Yanga unashiriki au tournament yote ambayo Yanga anashiriki inalazimika kutafuta ubingwa. Yaani hiyo ndo mahitaji ya Yanga naweza kusema wakati wote. Tukishiriki kombe la ligi, tukishiriki kombe la FA Cup, tukishiriki kombe la Mapinduzi, malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo haya yanafahamika. So how tunachukua ubingwa ni kwa kuitengeneza timu ambayo itakupa result game moja baada ya nyingine. Na hicho ndicho ambacho responsibility alikuwa nayo mwalimu wetu.